Najua kazi yetu tukiwa wabunge ni kukuitisha na wewe unatupea, lakini tunaelewa pia ili uweze kutupea lazima uwe na pesa za serikali, na hatutaki kuwekelea kazi mbovu ya kwenda kukopa madeni ujenge barabara. Hatutaki uende kukopa madeni ujenge aggregation center. Hatutaki pia ukope madeni ulipe mshahara. Tunataka tukusanye ushuru ya kutosha ili nchi yetu ijisimamie. And I want to report to you, Your Excellency, siku ya Alhamisi wiki hii tulipitisha finance bill ambayo itakusaidia kukusanya ushuru ili hiyo barabara ya Moi Road, hii ya Githunguri Town, hizo za Mau Mau zote, wewe kazi yako tukikupea pesa ya ushuru, wewe ni report form tutakuletea tu mwisho ya miaka 5 utuambie ngapi umefanya. Na najua wewe sio mzembe wa kazi, hiyo yote utafanya. Mheshimiwa Rais, pia Mheshimiwa Muchomba amekuambia hapa Githunguri wakulima wengi through foot and mouth disease walipoteza mifugo wengi sana. Kwa ile finance bill tumepitisha siku ya Alhamisi kwa second reading, kitu inaitwa inputs for veterinary medication and veterinary medication tumezero rate, tumetoa ushuru ya kulipa inputs ya manufacture ya veterinary medicine ili hawa wakulima wapate dawa ya foot and mouth kwa bei ya rahisi. Pia Mheshimiwa Rais, chairman tukiongea jana akipanga hafla hii aliniambia hapa kama venye tumesikia Meru ambako tumetoka shughuli kama hii ya wakulima wa maziwa, chakula ya mifugo iwe ni ya kuku, iwe ni ya ng'ombe wa maziwa ama ya nguruwe, bei iko juu sana. Na kwa hiyo finance bill ambayo tulipitisha, Mheshimiwa Rais, pia tumezero rate inputs ya raw materials yote ya animal feeds. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, nafikiria tukifanya hiyo, wewe kazi inakuwa rahisi kwako na sisi tunapata manufaa.